Tuzungumze kuhusiana na dirisha la usajili. Linakuja hapa karibuni sana. Ni moja ya vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana kwenye uwanda wa michezo wakati ambapo dirisha linakaribia kufunguliwa. Dirisha la Januari liko mlangoni hapo kidogo wanakwenda kulifungua. Mipango ya Young Africans ikoje kuelekea dirisha la usajili?
Kwanza dirisha limeshafunguliwa rasmi. Dirisha dogo limefunguliwa leo Disemba 15. Dirisha liko wazi kabisa. Na wanachama na mashabiki wa Young Africans wanatakiwa wa relax. Sisi tunafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi. Wao ndio wamekaa na timu kwenye michezo 15 ya ligi, wamekaa na timu kwenye michezo ya kimataifa, wamekaa na timu kwenye michezo ya kombe la shirikisho. Kwa wao ndio wanajua where to improve, wapi timu inatakiwa iboreshwe. Kwa hiyo ripoti itakuja, itakwenda kwenye ofisi ya mtendaji mkuu. Baada ya hapo tunakwenda kwenye utekelezaji, sababu mtendaji mkuu akipata ripoti yeye hufanya tathmini sasa. Eneo fulani value ikoje, tunampataje huyo mchezaji? Kwa sababu unajua dirisha dogo ni dirisha gumu, kwa sababu aina ya wachezaji ambao unahitaji kuwapata kwenye klasi hiyo tayari watakuwa wanategemewa na hizo timu, alafu zipo katikati ya msimu. Kwa hiyo kuna factor hapo ya labda deal kuwa na thamani zaidi, unaelewa? Kwa hiyo dirisha dogo huwa lina ugumu sana kwenye management kwa sababu ya hizo issue za kupata hao wachezaji sahihi. Ndio maana ukifuatilia hata top teams dirisha dogo mmoja afu wameacha au wengine wasajili kabisa, kwa sababu target ambazo unazitaka ni ngumu kuzitoa kwa wakati huu. Lakini sisi tupo kwenye kupitia ripoti ya benchi ya ufundi, na kwa sababu tunafanya kazi kwa mtiririko huo, tuko more professional. Wanachama na mashabiki wetu hawataki kuwa na wasiwasi. Tunajua tutakuwa tufanye vizuri michuano ya kimataifa, tutetee ubingwa wetu. Kama kuna mahala pa kuimprove, hiyo ndio kazi ambayo Engineer Hersi Said anaiweza sana. Yaani ukiondoa kula, kitu kingine ambacho ni rahisi engineer ukifanya ni kusajili mchezaji. Yaani ni rahisi mno, ni kufumba na kufumbua kaka. Yaani kama ambavyo anachukua ugali anatia kwenye bakuli anakula, ndivyo anavyochukua ndege anakwenda Ivory Coast analeta mtu. Ndivyo anavyochukua ndege anakwenda Uganda analeta mtu.
Hayo mataifa mawili imeshika, Ivory Coast atakuja mtu na Uganda atakuja mtu.
Nimetoa mfano, mbona Uganda tulienda tukamchukua Aucho, Ivory Coast tukamchukua Azizi akaja kaka.
Sasa hivi mnarudi tena Ivory Coast na Uganda.
Wewe unatakaje? Tuende wapi?
Mimi nakusikiliza wewe media officer.
Unatakaje? Nimekwambia sisi tunafanya kazi na mapendekezo ya benchi ya ufundi. Wakituletea tutafika. Kwa sababu sisi tushavuka kule kwenye kiongozi mmoja amesafiri, ameenda kwenye ndondo kama una mtu, bwana msajilini huyo, tushavuka huko. Sisi tunafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi. Kwa hiyo ikifika tutapitia, tutashusha vyuma.
Kuhusu nyota pia ambao wataachiliwa, tusubiri pia ripoti ya benchi la ufundi.
Yes, ripoti ndo itaelekeza kwamba fulani batolewe kwa mkopo, fulani tumrelease, tazungumza naye. Klabu yangu unajua haiachanagi na mtu kwa shari. Unaona kama Edna juzi tumekuja kwenye michezo yetu ya Yanga Princess na ameshangilia kabisa, tuko safi kabisa. Kwa hiyo tutazungumza nao, tutaachana kwa amani kabisa.
Vipi nyota ambao watafanywa biashara wapo tayari, ofa zimeshakwisha kuingia, na kama ni inawezekana kutuambia pia utuambie kuna nyota gani ambaye mmemweka sokoni ama tayari ameletewa ofa na nyinyi mko tayari kuikubali?
Sisi kwa malengo ambayo tuko nayo kaka ya kutoa huu ubingwa wa Afrika, hakuna nyota ambayo tutamweka sokoni, kwa sababu wote tumewaleta hawa ili wawape furaha wananchi. Kwa hiyo ukiwa na top players unakwenda kugombea mataji makubwa, na ndio maana sisi tuko nao hawa top players. Kuhusu wachezaji wetu kutakiwa, sisi tupo kama Real Madrid kaka. Yaani always utasikia story yetu ya usajili kwa sababu ya quality ambayo tuko nayo. Ndio maana unasikia leo nimesikia tena sijui kuna timu inaitwa Al Ittihad huko inamtaka Dickson Job, unaelewa? Kwa kesho utasikia tena kuna nani huko wanamtaka Aziz Ki. Kwa hiyo ukishakuwa ni timu kubwa, maana yake ni kwamba unatengeneza story. Na kwenye usajili vyombo vya habari vyote vinafanya kazi na timu kubwa. Nyie hamwezi mkaa mnakesha bwana prison prison wanamtaka, hamwezi. Mtafanya kazi na majina makubwa. Majina makubwa ni Yanga, sisi tunamiliki wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hizi rumors sisi tutazichukua kwenye upande chanya kwamba okay, sasa kumbe mataifa yote makubwa ya kimpira Afrika yanatamani kuwa na wachezaji ambao tuko nao. Kwa hiyo wanachama na mashabiki waelewe kwamba sasa Yanga inamiliki quality kubwa ya Afrika. Sio tena ile anaona usikie hapo sijui Abajalo unataka mchezaji wa Yanga, unasikia Al Ittihad, unasikia Al Hilal.
Abajalo.
Hawezi kusikia Bajalo sijui Ashanti anataka Yanga, usikie hapo, unaelewa? Umeona unasikia hapo tena hapo Al Ittihad kutoka Libya, unasikia sijui El Merreikh, unasikia sijui kaka Azam FC.
Azam FC.
Unajua Azam FC, mimi Azam FC toka juzi niwaambie, Azam FC mimi ni special package.
Sasa hivi nimeiweka kama ina special treatment kwangu. Kwa sababu wao wanatania Yanga. Bwana Babu Kipala yule na yule mtoto wake yule, wao wanaitania Yanga. Na Yanga haijawahi kuwa na shida nao. Unaelewa eh? Zaka alishawahi kuandika makala akichambua sisi tunapata unbeaten za mchongo. Unaelewa? Ashachambua tunapata penalty ambazo hazieleweki. Hatujawahi kuwa na shida nao sisi. Kwa sababu ndio kacha ya mpira ilivyo. Na tunajua wao wana ili wazungumze lazima kidogo wajiassociate na Yanga. Lakini shida inakuja sisi sasa tukiwajibu wao. Sisi tukiwajibu wao inakuwa tena shida. Umeelewa? Maana Zaka saizi mimi nikimjibu anachukua andiko langu ananisemea kwa bosi. Juzi kaandika pale bwana, oh Arafati huyu mtoto sio na nini na nini, anasema Azam mtimueni. Sasa unaona shida inapokuja. Wao wanatania sisi. Sisi tukiwatania wao wanapeleka ripoti kwa bosi. Sasa sisi tunapenda kuendelea kula ice cream zile kaka. Unaelewa bwana? Kwa sasa hataki kusimama uhusiano. Kumbe Azam ni package maalum. Nikitaka kuizungumzia Azam mpaka nipige simu Zaka. Bwana Zaka, niwazungumzie leo, lakini ruhusu nawazungumzia. Lakini sasa sitaki mashida naye. Mwacha aendelee kuzungumza mpaka tukubaliane. Bwana sasa mimi nikiwatania mtakubali. Kama atakubali basi nitaendelea. Lakini sasa hizi ni special package.
Tuzungumze kwenye mlengo wa biashara. Azam FC wanaweza kufanya biashara na Yanga?
Pale pale kaka. Mrudi pale pale. Juzi nimetoka kuambia kitu mimi, nikaenda kusemewa. Mimi nimwambia kweli wale Azam kama kuna mahala ambako wao wanaweza kujihusisha na Feisal ni kwenye boti zao tu. Kwa sababu Feisal ataenda pale bandarini, atapanda boti ya Azam, ataenda kumsalimia mamake. Atarudi hapa kuendelea kuitumikia Yanga. Kwa hiyo kama kuna mahusiano ya Feisal na Azam ni kwenye boti tu. Hakuna masuala mengine kaka ya kuhusiana na Feisal na Azam. Au labda alipie kingamuzi. Unajua? Labda alipie kingamuzi atakuwa ameshiriki mambo ya Azam. Sasa nyinyi mnashindwa kuelewa, nyinyi mnahusisha tena na timu. Kule kule so Feisal hawezi kutoka Yanga kaenda kule kwa kweli. Yaani utoe kucheza group stage ya Confederation.
Maslahi.
Nasemaje, kwa umri wa Feisal utoe kucheza timu inayocheza group stage, timu ina focus kuchukua ubingwa. Uende kwenye timu ambayo ina focus kweli ya kutolewa hatua ya awali. Unajua unanichokonoa Diego, unajua.
Maslahi.
Tuzungumzie tu kwenye football hapa. Kwa hiyo football Azam FC ilipo na ambako yuko Feisal, Feisal ana furaha zaidi hapa kuliko pale. Na tuliwaambia kwa target zake Feisal hapa labda aende nje. Sio hapa Tanzania, labda aende nje. Na nje yenyewe sio Afrika kaka. Hiyo nje tunazungumzia hapa ni Ulaya. Sasa kama Afrika sisi tunaweza kumchukua mtu ni MVP labda wa Ivory Coast aende akafanye nini huko? Kama MVP wa kule ipo kwetu. Sasa baki na MVP wenzake tu hapo hakiki kwa watu wange tu tuwaonee watu huko.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.